MCL Digital.
Unajisikiaje kuwa mmoja wa wasanii ambao mtasafiri leo na Diamond?
Niko poa kumsupport mwenzangu. Yeah.
Katika watu ambao Diamond kawaposti, amesema hata wewe kuna mchango ambao umeuweka kwake mpaka kufika hapa alipofika leo. Unaweza kuwamegea washabiki kidogo, kwa sababu amekumwagia sifa nyingi sana.
Yeah, actually I support. We support each other. Tunasapotiana sana. So kama mtu anajua mchango wako na anajua support yako, that is amazing. Yeah, kwa hiyo kama ameona na amekubali, I'm happy for that.
Ulijuana na Diamond kabla ya ustaa au ni baada ya kuwa star?
Jamani. Of course. Yeah, tunajuana sana. Tunajuana yani kabla hajawa star. Mimi nilikuwa kidogo, star kidogo. Yeah, kwa hiyo tunajuana. Yeah.
Ratiba ushatoka kwenye mambo ya filamu, so ukamshika kama mkono hivi labda.
No, tunajuana yani. Yeah, kabla tujawa mastar tunajuana.
Unazungumziaje miaka 10 ya Diamond?
Mi nikianza kuizungumzia jamani, nitazungumzia a lot kwa sababu amefanya vitu vingi, amenyanyua vijana wengi, amesapoti watu wengi, ana michango ya watu wengi, ana mikono ya, yani yuko behind of watu kibao. So nikianza kuongelea, nitaongelea zaidi zaidi interview nzima, nitaanza kuongelea the way alivyosapoti watu. Amesapoti watu wengi sana. So yani kuna mchango wake mkubwa sana ndani ya miaka hii. Yeah.
Kwenda kufanyia miaka 10 Kigoma, labda watu wanategemea angefanyia hapa Dar es Salaam ambako kuna watu wengi. Ni lipi ambalo unaweza ukalizungumzia?
Mimi nimefurahi kwa sababu amekumbuka nyumbani. Unajua akitokea rais tu akasema kwamba kila mtu aende nyumbani kwao, alafu ukiwa hujafanya chochote nyumbani kwenu, you are nothing. So kama amekubali, amekumbuka nyumbani, that's very good. So nyumbani ni nyumbani. Mimi naamini kwamba mashabiki pia wa Dar es Salaam ambapo ndo wanapoishi wanaelewa kwamba nyumbani ndo namba moja, afu namba nyingine zinafuata. So I appreciate na nakubali na hilo wazo walilolipata kama ni yeye, kwa sababu yeye ni master. Kwa hiyo kama ni yeye fresh, kama ni watu waliomsupport, big up sana.
Wewe ni star na unasema lazima watu wakumbuke nyumbani. Jacqueline kama Jacqueline, kuna nini ambacho amekifanya ili nyumbani wajue kwamba tuna Jacqueline wetu bado?
Mimi ndo maana niko nyumbani sasa hivi. Yaani mimi nacheza na Arusha, Moshi, Arusha, Moshi. Kwa hiyo yani nimehamia Arusha, kwa vitu vingi sana mimi navifanya Arusha na Moshi. So iko siku pia utaenda utamhoji mtu wa Arusha, utamhoji mtu wa Moshi, atakwambia kwamba dada Jackie kafanya ABCDZ. Kwa hiyo zamani labda nilikuwa na akili za kitoto, nikasema tu niwekeze jina langu huku Dar es Salaam au nifanye vitu vingi huku, nisiende kufanya nyumbani. So nashukuru Mungu sasa hivi kwa upeo nilionao kwamba naweza kufanya vitu nyumbani. Series yangu ya sasa hivi inayokuja ambayo naitangaza kila siku Instagram, ninaifanyia nyumbani. Kwa hiyo obvious natumia watoto wa nyumbani. Watu wa Dar, mastaa wa Dar ni wachache sana ambao wanakuja kwenye Arusha kwa sababu siwezi kumanage kuwasafirisha kutoka huko kwenda huko, ni wachache pia nawasafirisha kwa ajili wao pia wanatakiwa wawepo wasapoti ma underground kwa sababu wengi wao wa Moshi na Arusha nafanya nao ni ma underground. So watu wengi sana nimewatumia wa Arusha na Moshi, so I'm happy for that, na naamini pia nitaonyesha vipaji vya watu wangu wa Moshi, nitaonyesha vipaji vyangu, vipaji vya watu wa Arusha, so na wao pia watakuwa ni mabalozi wa kunitangaza mimi kwamba nimefanya kitu gani nyumbani. So yeah.
Haitaathiri biashara zako za huku Dar es Salaam kwa wewe kukaa Moshi na Arusha?
Haziwezi kuathiri kwa sababu nina uwezo wa kupanda kila wiki na uwezo wa kupanda kila mwezi. So hata leo nimekuja, nimeingia usiku saa 4 nimeshuka airport pale, nimeenda hotelini, nimejiandaa, nimekuja hapa, hata sijalala, nitalala kwenye train. So haziwezi kuathiri kwa sababu ndege tunapanda, Naweza kusafiri na basi. Mi I can do anything. Mi naweza kusafiri na ndege, naweza kusafiri na basi, naweza kusafiri na treni, kwa sababu hata treni sasa hivi sio usafiri wangu wa kwanza, ni mara ya tatu kusafiri. Kwa hiyo mimi sijali kuhusu kusafiri, naweza kusafiri muda wowote ule. Kwa hiyo biashara zangu za Dar es Salaam hazini affect chochote na mimi kuwepo Arusha.